Kufanikiwa sehemu ambayo umezaliwa ni ngumu sana. Leo ningependa kuwapongeza au kuwapa hongera wale watu ambao wamepata mafanikio sehemu ambazo wamezaliwa, kwa sababu sehemu uliozaliwa ndo kuna wachawi, kuna wale watu ambao wanajifanya wanakujua sana kuliko unavyojijua wewe. Sehemu uliozaliwa ndo sehemu ambayo watu hawataki kuona unafanikiwa kuliko sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ili ufanikiwe, unatakiwa utoke sehemu uliozaliwa uende ukatafute sehemu nyingine. Ukifanikiwa sehemu uliozaliwa, it means unafanikiwa kwa mafanikio yale tofauti na wale wenzio ambao wako pale. Yaani unafanikiwa kidogo, unaongezeka kidogo mafanikio yako tofauti na wale waliopo. Kwa hiyo utajiona umefanikiwa, lakini kwenye mazingira ya kawaida ya mafanikio unakuwa hujafanikiwa chochote. Kwa hiyo nakufundisha nini? Toka hapo ulipo, nenda sehemu nyingine, utafanikiwa. Mimi nilitoka kwetu kijijini nikaenda mjini, nimepambana ninavyojua mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pamoja na mizimu ya nyumbani kwetu imenisimamia, nimefanikiwa. Na kuja kijijini kwetu kutaka kutoa msaada, unakutana na watu ambao wanaweka vigingi, hawataki utoe msaada, wakihofia kwamba eti labda unataka kugombea, labda unataka sijui kuwa nani. Mimi sitaki kuwa yoyote, mimi nataka kuwa chief. Chief like a chief, chief kama babu yangu alivyokuwa chief. Sina mpango wa kuwa sijui mwenyekiti, sina mpango wa kuja kuwa sijui diwani, sina mpango wa kuja kuwa sijui mtendaji, sina mpango wa kuwa sijui mbunge wala kuwa mtu yoyote. In case labda baadaye imekuja imetokea tu, lakini mimi sio mpango wangu. Nitakapokuja kuona sasa hivi ndo nimegundua kwamba kuna watu kumbe wanakosa misaada kwa sababu ya utawala fulani fulani tu ambao labda ulishindwa uchaguzi, kwa hiyo unakaa unaletaleta mazingzong nini. Yaani kuna watu wanakosa msaada kupitia watu wengine. Yaani kuna watu wamekaa wanataka misaada ikifika ifikie kwao, wale ambao wameletewa msaada usifike. Nilitoa ombi la kuja kusaidia sehemu niliyozaliwa, sehemu niliyosoma ambayo ndio imenifanya kuwa chief, na mpaka naongea najiamini ni kwa sababu ya hiyo shule ambayo imenifundisha ya Ipinda Sekondari. Lakini kutokana na watu ambao nilitangulia kuambia, wengine waliwahi kuwa sijui wa nani nani sijui nani, kwa hiyo baadaye wakapoteza nini niseme, wakapoteza hivyo vyeo vyao, wakaanza kuleta visa vya kutosha. Mimi napigwa vita sana, na nakwambia wewe ambaye unanipiga vita ni hivi, watu wa kijijini kwetu wamenishindwa. Yaani wamenishindwa kabisa. Mimi ninaza ni level nyingine. Juzi nilikuja nitaka kuchinja ng'ombe kugawia nyama kwa familia maskini ambazo hazijiwezi hata 30 au 40. Wakapiga vita kinoma. Lakini leo ni siku ya pili nachinja ng'ombe na wao hawajanizuia chochote. Na naenda na wagawia familia za kimaskini ambazo hazijiwezi, na wagawia chakula kwa muda wa siku 3. Nimeanza jana, nachinja leo na kesho nachinja. Siku 3 nachinja ng'ombe kwa ajili ya wao kupata chochote kitu wale na familia zao, angalau hata kwenye maisha yao waweze kuniombea. Mimi bro, wewe unanipiga vita, lakini watu wanaoniombea ni wale ninaowasaidia. Kuna watu ambao wanaishi kupitia mimi, kwa hiyo chuki zako hazinisaidii. Na kama ulikuwa unawaza kwamba mimi kuna siku nitagombea, labda nitachukua cheo chako au nitakuwa nani, sina mpango huo. Sina mpango huo. Yaani wala sina shida. Mimi ninachotaka tu niwe na hela, nisaidie watu basi. Lakini habari ya kugombea siwezi. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba leo nachinja ng'ombe, jana nimechinja na kesho nachinja. Nachinja siku 3. Nagawia watu ambao familia zao zinaishi mazingira magumu, nyumba ambazo na familia ambazo zitapata nyama. Nadhani sasa umeanza kunielewa kwamba ni watu gani nawalenga. Kwa hiyo wewe baki na chuki zako, mimi naendelea kupokea baraka kutoka kwa wale watu ambao nawasaidia. Lakini kingine unatakiwa kujua, mimi nina pande kuu hizi mbili. Kuna upande wa watu ambao natenda mema na kuna upande wa watu ambao natenda mabaya. Kwa hiyo ukimsikia mtu ananiongelea mabaya, jua ni mimi mwenyewe, na ukimsikia mtu ananiongelea mema, jua ni mimi mwenyewe, lakini inategemeana amenikuta kwa wakati gani. Kwa hiyo usiogope kunichukia kwa sababu mimi sio baba yako. Watu ambao unatakiwa kuwafurahia ni ndugu zako na familia yako. Mimi naishi maisha yangu ninayotaka. Usitake wote tuishi maisha kama yako. Ndio maana wewe sasa hivi una hela, mimi ninazo. Utaniambia nini? Hebu nani huyo ng'ombe? Hebu nini? Watu tuchinje ng'ombe hapa, tutoe watu tunaletea. Kwa hiyo tunachinja hapa. Hapa. Kwa hiyo hili ni tandika hapa.
Ngoja kwanza tandika baada.
Unanichukia, unajua wananiombea watu wangapi mimi? Kuchukiwa na mtu mmoja, anatafuta na watu wengine nao wanichukie. Wewe utaniweza mimi? Mimi nina level. Mtatumia mitandao kunichafua, mtatumia nini, lakini mimi hamniwezi. Mizimu ya nyumbani kwetu inavyonilinda, hakuna kenge wala kengele inayoweza kunifanya chochote. Niko hapa, niambie kitu ambacho unatamani kuniambia mbwa wewe. Kata video hiyo.
Nimpigie?